Ladies and gentlemen, kupitia Carrymastory TV muda huu hapa kama ambavyo unaona farasi, sijajua ni nani ambaye anakuja na farasi muda huu. Kitu ambacho tunakufanya ni kuendelea kufuatilia tu kupitia Carrymastory TV. Farasi ni nani huyu anaingia na farasi kwenye usiku huu wa Lady JT? Lady JT si mwingine ni Zuchu. By the way, Zuchu ndiye ambaye anaingia muda huu na magari yakimsindikiza. Zuchu akiwa kwenye gari ya katikati akiwa anaingia kwenye ukumbi huu wa Mlimani City usiku wa Lady Jaydee. Yes, this is Carrymastory TV. Kitu ambacho unataka kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Carrymastory ili uendelee kupata mastori ambayo sisi tumekuwa tukusogezea, au sio? Zuchu anaingia kibosi kama ambavyo unaona ni mbwembwe za msanii kutoka kwenye lebo kubwa hapa Tanzania WCB. Zuchu, kama ambavyo unajua Zuchu amekuwa invited na Zuchu yeye atakuwa akishow kama special appearance, so sidhani kama ataperform usiku huu. Zuchu akiingia na gari kibosi kabisa mwanadada huyu. Vi Zuchu anashuka muda huu kwenye gari akiwa amevalia vazi lake. Hebu liangalie vizuri ile vazi. Jinsi ambavyo Zuchu ameingia hapa Mlimani City. Tunaona amekuja na farasi akisindikizwa na gari moja, mbili, tatu, gari tatu, mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV. Na muda huu Zuchu anaenda kwenye red carpet ambayo imeandaliwa maalum kabisa kwa watu mashuhuri au mastaa wa Bongo. Vazi la Zuchu nalizungumziaje mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Watu ni wengi sana wamemzunguka Zuchu. Kama ambavyo unatazama muda huu hapa kupitia Carrymastory TV.
Hello? Ni after time. Mimi yani tofauti.
Na interview. Hata bado nikipata naye. Hata bado kuchangamka.
Na Uarozi.
Ladies and gentlemen, leo ni siku ya Lady Jaydee. Lady Jaydee ana share na yeye miaka 20 ya kuwepo kwenye muziki wa Bongo Flava, au sio? Kama ambavyo naelewa, kwa watoto wa kike game limekuwa gumu sana, wengine tukiona wakisanda, lakini Lady Jaydee ameweza kumaintain mpaka leo tunamuona kwenye muziki wa Bongo Flava, au sio? Muda huu hapa Lady Jaydee unamuona hapa anapiga picha na amefika muda si mrefu, kama ambavyo namuona anapendeza, bado ananawili, bado ni kijana, naweza nikasema urembo, bado ni mrembo na anahitaji pongezi kubwa sana kwa sababu kuwepo kwenye game ndani ya miaka 20 sio kitu kidogo. Tunaona baadhi ya wasanii wa kike wakisanda, wengine wakiachana na muziki kama ambavyo tuliona kwa Vanessa Mdee, yeye aliamua kuquit, lakini Lady Jaydee ndani ya miaka 20 bado anapambana na leo hii anafanya anniversary yake ya kutimiza miaka 20 kwenye game la Bongo Flava, au sio? So anahitaji respect na raia nadhani wanampa heshima ile ambayo yeye anahitaji, au sio? This is Carrymastory. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu ili uendelee kupata matukio yote ambayo yanaendelea mjini, au sio? Lady Jaydee akipiga picha kama ambavyo unaona muda huu hapa kupitia Carrymastory TV, kavaa dress yake nzuri kabisa, kapendeza kabisa, bado ananawili. Lady Jaydee yule ambaye wengine tumekuwa tukikua tukimuona na imekuwa kama ndoto leo kushare naye vitu hivi, au sio? Mimi nakumbuka Lady Jaydee ni muda mrefu sana, wakati nipo mdogo kipindi hicho ana hiti I say, na leo ni miaka 20, wengine ndo miaka yetu au sio? So kama ambavyo unaona muda huu Lady Jaydee anapiga picha, anajaribu kuonyesha urembo wake ambao bado anao ndani ya miaka 20. Kama ambavyo naendelea kusema, respect ni kitu muhimu kwa sababu Lady Jaydee
Umeandalia nini huko ndani kwa ambao wanafuatilia?
Leo ni sikukuu, kwa hiyo tusherehekee kwa pamoja, na natumaini hata watu wengine pia watakuwa wameniandalia mimi vitu. Kwa hiyo nimekuwa nikiwaandalia watu vitu kwa miaka 20. Kwa hiyo leo tusiseme sana kuhusu nimewaandalia nini, ila niwakaribishe tusherehekee. Yaani iwe ni sikukuu yetu wote, na mimi nategemea wao pia wameniandalia vitu.
Sawa, watu wengi wanapenda sana miziki yako ya zamani. I hope utaipiga live.
Miaka 20 ni mingi, kwa hiyo lazima miziki yote itasikia, hata kama sio yote, lakini ile ambayo watu wengi wanapenda na wanataka kusikia. Nimejitahidi sana kuchagua nyimbo ambazo najua watu wengi ndio wanapenda.
Kuna surprise ya ngoma mpya?
Nyimbo mpya tushatoa nyingi jamani. Yaani wimbo mpya hata nikitoa leo sio surprise. Itakuwa tu ni wimbo kama nyimbo zingine.
Okay. Sawa.
Umewezaje pia ku maintain kwa muda mrefu? Kwa sababu tunajiuliza wasichana ambao wapo kwenye game sasa hivi wanakaa kwa muda mfupi then wanapotea. Kwa nini Lady Jaydee imekaa kwa muda mrefu sana?
Nimevumilia mengi. Kwa hiyo kila kitu ili kidumu kinahitaji uvumilivu, kwa sababu safari sio rahisi. Ina milima na mabonde, changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo ukiwa mvumilivu na una roho ngumu, basi Mungu anakusaidia unafika unapotaka kufika.
Unafikiri kwa nini wasichana wengine wanafeli kufika miaka 20 waliofikia wewe?
Siwezi kujua kwa kweli.
Okay.
Ya, ningetamani kujua ili labda pengine tusaidiane kwa ushauri na vitu vingine vya hapa na pale. Unajua watu tuna changamoto nyingi na tunatofautiana. Na tusimjudge mtu yote ambaye hajafika popote.
Una miaka 20, tutegemee miaka mingapi tena mbele ukiachilia hii 20 ambayo imepita?
Mwenyezi Mungu tumuombe. Tukimuomba akitujalia basi tuishi miaka mingi, hata 100 ikifika. Tutashukuru.
Miaka 20, tuambie, umepita umekutana na changamoto nyingi sana. Tuambie changamoto ambayo huwezi kusahau.
Leo sio siku ya kuongelea changamoto. Changamoto nyingi sana zimeshaongelewa na watu wanazifahamu.
Lady Jaydee, miaka 20.
Kwa hiyo tusherekee. Naombeni leo tusherekee, tusiongelee changamoto.
Your 20 years it could be a book. Ungekipa title gani?
Miaka 20 ya Lady Jaydee.
Miaka 20.
JD, katika safari yako ya muziki yote mengi umepitia. Kuna wakati uliwahi kufikiria kustaafu muziki?
Hapana, narudia tena.
Nilimshirikisha Lady Jaydee.
Ilikuwa ni shughuli fani ya simu moja. Jide, tuna ngoma hapa nataka nifanye. Akaniambia una uhakika ni ngoma kali eh? Nakuja studio tu rekodi. Kwa hiyo ile respect alionipa, ule ushirikiano alionipa umenifanya mimi nimekuwa namweka katika fungu la watu wa tofauti kidogo, watu ambao wanazingatia kwamba if you surely got what it takes kwa yeye kushirikiana na wewe, anashirikiana na wewe. Hiyo ni love ya hali ya juu sana. Na unajua watu wengi huwa wanatumia neno kwamba nimekuja kumsupport. Si sawa kutumia neno nimekuja kumsupport kama umekuja sehemu ambayo una uhakika utaenda kuenjoy. Kwa mimi nimekuja kuenjoy.
Nice.
Sijui umenielewa vizuri.
Kwenye ngoma yako ya Kiberiti kuna sehemu mama yetu anakuuliza umewezaje kusurvive kwa miaka yote hii bila kiki bila nini. Mi nitalitwist swali, unadhani Lady Jaydee amewezaje kusurvive kwa miaka yote 20 na kuendelea kuwa dada ambaye atakumbukwa?
Ndio haswa kitu ambacho nitaka nikiongelea hapa. Kama ambavyo unajua game letu lina changamoto nyingi. Wasanii wa kike especially wanakuwa wanapata kashfa nyingi kwamba huyu amelala kwa producer, mara sijui inabidi ufanyeje, uonge penzi ili uweze kusogea. Amedumu miaka 20. Ameweza kuonyesha utofauti kwamba it's actually possible kwa msanii wa kike kukaa katika game, kudumu na kuweza kufanya mambo makubwa na akawa msanii mkubwa pasina kuwa na scandals zozote. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri sio tu sisi wasanii wa kiume tunapaswa kuja hapa kusherekea, nafikiri hata wasanii wa kike inabidi wamtumie Jide kama kioo cha kujitazamia kwamba it's actually possible kwenye game ambayo linasemekana kuna uhuni mwingi, unaweza kama mtoto wa kike ukaingia ukafanya vitu vyako na vikafanikiwa katika kiwango cha juu sana.
Nice. Kwa sana. Kwenye hiki kipindi pia ni kipindi ambacho kuna campaigns na all that. Kuna washikaji zako ambao wameingia kwenye siasa. Natamani kujua kwanza take yako ni nini kwao.
Wametimiza haki yao ya kikatiba. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la msingi, si jambo la kuwabeza. Ijapokuwa wengi mmefurahia wajumbe walivyowafanyia wale wengine, lakini yote maisha.
Yeah.
Ndio nachoweza kuambia hicho.
Farida hana mpango one day kuja kuwa mgombea wa nafasi yoyote ya siasa?
Mara nyingi huwa nawaambia watu kwamba mimi siasa it's not my forte, yani sio mambo yangu. Mimi naamini kwamba kama nitapata mashabiki ambao wananiaminia kwa kunisupport kabisa, kwamba nafanya madude yangu kama haya, wanakuja natoa maalbamu wananunua na nini, naweza kubadilisha maisha ya jamii yangu pasina kuingia mjengoni. Alafu nahisi no disrespect kwa wanasiasa, lakini nahisi ili mtu uwe mwanasiasa inabidi uwe kama una uongo fulani pia hivi. Sasa sio vitu vyangu mimi hivi, sijui umenielewa vizuri, sio vitu vyangu.
Nice. Kwenye juzi wakati tumeenda kwenye kampeni za Mwana FA Muheza, kuna moja kati ya video ilipostiwa kwenye account ya Askofu TZA. Akawa anasema kwamba mheshimiwa, sasa hivi umebadilisha playlist yako, ngoma zile za kigumu kama za kina Fid Q sikilizi kabisa. Akasema asikilizi kabisa. Ni rafiki yako sana. Natamani kufahamu take yako baada ya kuitazama ile video.
Mimi nilicheka tu kwa sababu Mwana FA ukimfuatilia vizuri utagundua kwamba ni mtu ambaye anamsikiliza Fid Q sana. Umenielewa vizuri. Na pia kwa bahati mbaya au nzuri ni mtu ambaye amebahatika anajua paka mangoma ya Fid Q mengine ambayo hajawahi kutoka. Kwa hiyo ni alikuwa ananitania tu mshikaji wake sipo, akaona cha atafute namna ya kunitumia ujumbe kwamba bana tupo huku na wewe haupo, na nimemind kwa nini mimi nipo huku na wewe haupo. Kwa akaamua kuja indirect kwa style ile, lakini it's all love, it's all love.
Nilipiga story na moja kati ya msanii wa Bongo Flava, akaniambia anatamani kuona kama itatokea Mwana FA anapita kwenye ubunge, basi anatamani rais amteue kuwa waziri wa habari, sanaa na tamaduni na michezo. Nikasema kumbe inaweza ikawa hivyo. Wewe take yako ipoje kwenye hili?
Mimi nafikiri kabla sijaja katika hiyo take labda nimuongelee Mwana FA kidogo. Ni moja kati ya wasanii wachache ambao nishawahi kuwatembelea majumbani kwao mara kwa mara, dakika moja niko, dakika moja tu. Mara kwa mara, na unajua huwa tunasema kwamba it begins at home, inaanzia nyumbani. Ukienda kwa Mwana FA unagundua kabisa kwamba baba yuko nyumbani. Kuna heshima, baba yuko nyumbani, kuna jinsi ambavyo baba kama baba anakuwa responsible na family na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na pia ukiangalia background yake na historia yake alikotokea mpaka alipo hivi sasa, unaelewa kabisa kwamba ana kitu special ndani yake. So definitely mimi binafsi naweza kumuendorse Mwana FA kwamba anastahili kukaa Muheza na anastahili kuwa hata waziri wa habari. Umenielewa vizuri, kwa sababu yupo katika tasnia, anajua nini tunapitia na kila kitu. Ukiniuliza mimi tunapitia nini hivi sasa, nitakwambia kwamba tunahitaji rasimu, tunahitaji kurasimishwa. Sijui umenielewa vizuri, ili tuweze kutoboa tu tuna maisha yale ambayo ndugu zetu wa vijijini wanajua tunayo. Ndugu zetu wa vijijini wanajua sisi tuna maisha, kwa sababu wataona hata kama TV, kwa wanaweza kupiga mzinga kwamba kama anaomba milioni 10. Sijui.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.